Umuhimu wa maombi, yaani mtu mwombaji ndio mwenye uwezo wa kumweka mtu yoyote akae maeneo yoyote. Nimesema maombi yanaenda hata katika nguvu ya zaidi ya nguvu ya asili. Tunaelewana? Yaani maombi mimi naheshimu na kuyaogopa. Niliposikia kuna utaratibu wa maombi hapa, nikasema ngoja nikaseme na wana wa maombi ili niseme nao, kwa sababu haya maisha wengine tumeishi nao miaka mingi. Sasa niseme na wana wa maombi. Zamani walivaa magunia. Kisoma kitabu cha Esther katika mlango wa 4 ule, nafikiri wote wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Babeli, eneo la Shushani ngomeni, chini ya mfalme, chini ya Ahasuero, alikuwepo mtu Hamani aliyekuwa kinyume nao, alitaka waangamize, na Esther kwa nasibu akapata kuwa malkia. Yaani hakustahili. Yeye alikuwa ni binti wa Kiebrania, amekwenda kupata malkia kwenye nchi ya watu. Walipotangaza maangamizi ya kuangamiza, wakaamua kufunga kwenye nchi ya ugeni, wakamlilia Mungu, na tayari mfalme amesha saini maangamizi. Maombi yakabatilisha ile sheria ya Umedi na Uajemi, wale watu hawakuangamia. Kasome kwa muda wako kitabu cha Esther ule mlango wa 4 wote, utaona jinsi ambavyo maombi yanaweza akafanya mambo makubwa. Sasa nimesema umuhimu wa maombi kuliombea taifa, yani Mungu atatusaidia kuweka viongozi wote ambao Mungu anatamani wakae. Unanisikia? Tunaelewana? Hata leo vilio ni vingi sana, wakina mama wanalia, ndoa siku zinatusumbua, na wababa wanalia, fujo ni nyingi. Shida, waombaji wamepotea. Ndio maana shetani ameamua kubadilisha familia. Amebadilisha mwanaume amekuwa sio yule, amebadilisha mwanamke amekuwa sio yule, kwa sababu hatuna waombaji, ila tuna watu wameamua kufanya sala. Na nisikia sala zinaweza zikawa za vitabuni, unasoma kitabu kikipotea na sala zimepotea, lakini maombi yanakuwa ndani ya mtu anayemjua Mungu, anayejua Mungu amemuita, ana uwezo wa kuomba kafikiri injini ya chombo iliyowashwa asubuhi hata jioni imezimika, alafu Bwana